Na kutandazwa kwa uwanja huu uliokauka kwa kipindi cha miezi 7 ni baadhi tu ya shughuli zinazoashiria kurejelewa kwa mazoezi kwa wachezaji wa tenisi nchini Kenya. Wachezaji waliozidi umri wa miaka 18 tayari wameruhusiwa kufanya mazoezi.
Kumwagiliwa kwa maji na kutandaza kwa uwanja huu uliokauka kwa kipindi cha miezi 7 ni baadhi tu ya shughuli zinazoashiria kurejelewa kwa mazoezi kwa wachezaji wa tenis
Nini, lakini mazoezi yako sawa kabisa, yameendelea vizuri.
We are grateful to be back on the court.
Ni furaha kubwa sana kwamba tumerejea.
The players are excited to get back on the court.
Wachezaji wana furaha sana kuwa hapa na wanajua sasa ni kupambana.
They know that now they're working towards things. Kibet is a doubles specialist.
wanapocheza wakisubiri Wizara ya Michezo na ile ya Afya kuwafikia mwafaka wa kuandaa mashindano ya kimataifa na kitaifa. Wachezaji wanazidi kupambazukiwa na changamoto mpya kila uchao.
Tennis is an interaction sport, like you have to interact with the others, and also you're using the same ball, you have to touch the same ball, hit the same ball.
Mchezo wa tenisi ni wa mtagusano sana. Lazima utagusane na mwenzako. Tunatumia mpira ule ule na ni lazima tutagusa sote.
So now unaanza kufikiria, lazima mpira nibadilishe, siwezi shika mpira yake, lazima nijue mpira yake ni gani, nini, vitu kama hivyo. So like it makes everything so difficult and like a bit complicated.
Mashindano ya wachezaji wawili kila upande na ambayo ni muhimu kwa kuwakuza chipukizi bado hayajaruhusiwa. Wachezaji wengi wanaoyategemea kupata alama kitaifa na kimataifa wanazidi kutaabika.
And these are players who would benefit a lot if we're able to host this tournament. But at the moment, they're not competing.
Wachezaji wengi watanufaika sana iwapo tutaandaa mashindano, na sasa wanaumia sana kwani kukosa kucheza kunaorodhesha vibaya.
They're not traveling to go and compete. So they're suffering as far as international ranking is concerned.
Ni vizuri tuanze kuandaa mashindano haya mapema.
So I think, yeah, if the government gives us the go-ahead sooner rather than later, we are able to host this, even if it's a Kenyan closed event.
Michezo ilipositishwa mnamo Machi mwaka huu, wachezaji, makocha na wafanyakazi kwenye viwanja hivi walipoteza kazi zao. Hali imekuwa ngumu sana kwao, kwani kipato chao kimo uwanjani. Kurejelewa kwa michezo kutaimarisha maisha yao na ya familia zao. Jeff Mogire, KTN News, Nairobi.
Naam, tuangazie michuano ya kirafiki leo, manake si Harambee Stars peke yao, si Kenya peke yao ambao wanashiriki katika michuano hii ya kirafiki. Kuna ratiba nzito tu, manake Kenya dhidi ya Zambia hadi sasa sidhani kama matokeo yamebadilika. Mwelekezi wangu Kefa Bosire Nengo atakuwa ananielezea elezea. Kefa bwana, usiniache.